Usambazaji wa maji, huku wananchi wakipongeza viongozi wao kwa kushirikiana na serikali kuu ili kupata maendeleo. Kwa sasa ujenzi wa soko kubwa la kisasa lenye kompyuta, chumba cha watoto kucheza na hoteli huko Kamtonga linakamilika, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Mwatate.
Na shughuli za biashara katika eneo bunge la Mwatate hasa katika kijiji cha Mwatunge zinatarajiwa kuimarika zaidi. Hii ni baada ya soko la kisasa la wazi kujengwa hapa na serikali kuu kupitia idara ya biashara na serikali ya kaunti katika swala zima la kuendeleza swala zima la miradi na pia na maendeleo katika kaunti hii, na tukapata fursa kusikia kauli za wenyeji na wafanyi biashara kuhusiana na soko hili.
Biashara nyingi zitakapokuja hapa, sisi kama wanakijiji wa Mwatunge, kwanza sisi tutakuwa wa kwanza kuinuka kiuchumi kama itawezekana, ili tumulikiwe. Tuko na kina mama, tuko na vijana, wamulikiwe vile umetufafanulia. Maanake tulikuwa tukiona mikutano ikifanyika kidogo, sisi kama wanakijiji tulikuwa na dukuduku, kwa nini mkutano umefanywa pale na sisi hatujui? Je, ni stores zimepeanwa ama ni vipi? Lakini tumefurahia kutuambia kwamba hakutakuwa na mastore, kutakuwa tu tamparare, mizigo itakuwa inaangushwa pale kulingana na uwezo wa mizigo yako. Sisi hapo tumefurahia, maanake hata wengi wametoa hiyo dukuduku, tukisema kuwa kutakuwa na mastores ambayo ya kupigania. Tulikuwa tunasema sasa hizo stores zitakuwa ngapi?
Nimefurahishwa pia pale juu vile nimeona kuna hoteli, kuna mahali pa kuchezea watoto. Nimeona ni kama Nairobi mahali pengine nilitembea. Watoto wanawekwa hapo, alafu wameandikiwa mfanyikazi. Na pia nitafurahia ule utojazi ushuru ufanye nini, uingie pia kutujengea barabara hapa Mwatunge, kwa sababu ni magari mengi yatakuja na barabara zijengwe ili kuonekane soko mpya na mambo mapya kijijini. Sisi hata pia sisi wenyewe miguu zetu zitatembea bila kuruka ile mavongo mavongo ile.
Hawa ambao tuna watarajia hawa viongozi wetu ambao wako hapa chini kama mbunge, gavana, nafikiri walifanya ushirikiano mkubwa sana kwa hii soko kujengeka hapa. Kuna mahali labda watu wako mahali wanasema hapa hatutaki, hapa hatutaki, la sisi watu hapa Mwatate tulikubali hii soko ijengewe hapa, na hapa ni mahali pazuri, pako open.
Utapata sisi youth tunapata ajira kama wenye hatuna pesa. Kuna wale watakuja watatuhifadhi sisi, tutapata kazi ambapo itatuepusha na mambo mengi kama hii mihadarati ambayo itatukeep busy. Kwa hiyo internet kuna wale wajanja wenye wanajua kama online business wanakosa bundles, itasaidia sana. Kuna wale wenye ambao hawana makazi ya kukaa huku, labda itawasaidia ambapo watakuwa wakuja wanasaidia hapa kama madaladala vile kusongeza zile mizigo karibu.
Watu ambapo wanakuwa wanatoka sehemu mbalimbali kuja kufanya biashara zao hapa hivi, wataweza kusema pengine waweze kuchukua mahali pa kupumzikia. So biashara ambazo zina relate, ambazo ziko complementary na soko hili pia zitaweza ku improve. Licha hivyo pia niseme kwamba with the onset of the municipalities pia soko hili pia litakuwa ni chanzo kikubwa sana cha the own source revenue generation kwa serikali yetu ya county, sababu lazima tutakuwa for the maintenance of this market tutakuwa tunahitaji pengine kukusanya ushuru, na ushuru huu utatusaidia sana kwa kiwango kikubwa sana kwenye ile ambayo tunaita generating of the own source revenue.
Na ningewaomba wenyeji wa jimbo la Taita Taveta waangalie kule ambapo kuna miradi. Kuna mradi kama huu ambao waendelea Maungu, kuna mwingine tunatarajia kuanzisha Voi ambayo itakuwa Voi Modern Market. Kuna nyingine tunatarajia kuanzisha Bura Taveta na ingine Wundanyi. Alafu pia kuna miradi ambayo tunaita affordable housing ambayo pia inafanyika katika huu mpangilio. Kwa hivyo nafasi za kazi, vijana wakiweza kutafuta kututembelea, pia tunaweza tukajaribu tukaongea na contractor akawapa kazi katika zile miradi. But nakadiria kama within a month at most tunafaa kuwa tumemaliza na tukaondoka kwenye hii site, ndio tuka hand over the soko to the county.
Ni semi za wakazi wa eneo hili la Mwatate, vile vile pia wafanyi biashara wakiwa wanapigia upato soko hili la kisasa, wakiwa na matumaini kwamba soko hili litaweza kuimarisha miundo msingi ya eneo hili na vile vile pia kiuchumi, wakiwa wana matumaini kwamba maisha yao yataimarika. Nikiripotia KTN kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.